Kenya kwa sasa inapokea kitita cha shilingi bilioni 2.6 kutoka kwa washirika wa kimaendeleo kufadhili miradi 256 inayotekelezwa humu nchini. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema mbali na usaidizi huo wa kifedha, ipo haja ya ushirikiano zaidi ili kuhakikisha kwamba kuna matumizi bora ya fedha hizo na utekelezaji wa miradi kwa wakati ambao unafaa.
Wakati wa mkutano wa mwisho wa ufadhili wa washirika wa kimaendeleo uliofanywa mwezi Novemba mwaka 2023, ilifichuliwa kwamba Kenya ilipokea takriban shilingi bilioni 7 za ufadhili mwaka 2022, ilhali matumizi ya ruzuku yalisalia asilimia 25 na ya mikopo asilimia 25. Lakini hadi sasa mkutano wa mwaka huu umefichua kwamba licha ya kuziba mianya iliyokuwapo, matumizi ya pesa hizo bado hayaridhishi.
One is the historical issues that have to do with project design that result in change of scope. When you change scope, it means the project has to slow down a bit.
Already anticipating the idea that every project would need cabinet approval. I can say from the perspective of the United Nations, where we have literally hundreds of projects, the cabinet would be doing nothing else.
Ripoti rasmi ya msaada wa kimaendeleo inaonyesha kwamba miradi ya miaka 10 hupokea ufadhili wa asilimia 61, ilhali wakati ya miaka 5 hadi 9 hupokea ufadhili wa asilimia 43, nayo ya hadi miaka 4 hupokea ufadhili wa asilimia 12.
We have reactivated the joint sector working groups, which serve as collaborative dialogue forums on sectoral and thematic issues between the government, development partners, and non-state actors.
Mbali na ushirikishi, washirika wa kimaendeleo wanaitaka serikali ilainishe utaratibu wa maandalizi ya utekelezaji wa miradi.
We have the opportunity for an open and honest dialogue on what each party needs to do better to increase absorption rates and, most importantly, demonstrate results and impact in the lives of Kenyans.
Mkutano huu wa wadau huandaliwa mara mbili kila mwaka.